Kwa kweli nimeelewa. Nashukuru sana. Lengo la ziara hii kwanza ni kuja kujitambulisha kwenu. Kujitambulisha kwa sababu kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, ndani ya serikali tulipewa majukumu nje ya yale ya ofisi zetu kusimamia kuhakikisha kwa mambo ya serikali, maelekezo, miradi inatekelezeka vizuri. Na mimi nilipewa nafasi ya kipande hiki cha mkoa wako, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kuwa sehemu ya mtu ninayekuja kushirikiana nanyi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Nataka kutumia nafasi hii kwa kipekee mbele ya hadhara hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunipa mkoa huu. Kwa kweli nikushukuruni sana sana sana. Kwanza kwa mapokezi yenu kwangu wa wilaya, Comrade Solomon, mambo mazuri. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na hii style ni ya kipekee, maana unajua maeneo mengine tumezoea ukipokea kwanza mnakwenda ofisini kusaini vitabu. Lakini hapa mzee umepokewa unaingiza site. Kwa hiyo hii ndio spirit ambayo naitaka, na mimi kwa kweli nitamfikishia salamu hizi Mheshimiwa Rais ili ajue kwamba huku Songwe hakuna mchezo, kazi ni kazi tu na kazi inaendelea vizuri sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nataka kusimama pia kueleza kwa kifupi katika kupitia madarasa yetu ambayo nimeona kwa mara ya kwanza. Nataka niseme kwamba kwanza ni kupongezeni sana hususa ofisi ya mkurugenzi kwa ubunifu mkubwa sana. Unajua madarasa haya yanapokuwa yanatengenezwa mara nyingi sana katika ile maelekezo ya TAMISEMI yanaelekeza kwamba madarasa yatakavyokuja yatakuja pamoja na madawati. Lakini huu ubunifu wa kuweka ofisi za walimu huu ni jambo la kipekee.
Mheshimiwa Waziri, tulipokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 6, lakini tukaongeza pia ofisi katikati kwa fedha ile ile ambayo ilikuwa ni milioni 150.
Huu ubunifu wa kuweka ofisi za walimu huu ni jambo la kipekee. Na hii style nimeona Songwe, na nadhani nitawaambia watu wangu wa Chalinze kule sasa tuanze na sisi kuna nini. Maana Chalinze nao wanajenga madarasa alafu wanasema hela za halmashauri mapato ya ndani tutajenga jengo la administration. Lakini hii style ni style ya kipekee, na mimi binafsi yangu nataka nikupongeze sana mkurugenzi na timu yako yote mnaosimamia ukiongozwa na mwalimu mkuu wa shule hii. Kwa kweli hili ni jambo kubwa, na mimi nataka waandishi wa habari mtufikishie salamu na ikiwezekana mpige picha vizuri muonyeshe vitu kama hivi ili wilaya nyingine huko nako waige. Unajua vinavyoigwa ni vitu vizuri. Hatuigi vitu vibaya. Sasa kitu kama hichi kwanza kina save muda na gharama nyingi. Walimu leo hii wakija hapa wanakaa hapa vizuri, wanahudumia. Hata pakiwa na hitaji lolote la wanafunzi katika vyumba hivi ni rahisi kuchomoka na kuja mara moja na kupata msaada, au mwalimu kuchomoka na kuingia darasani na kuwapa wanafunzi msaada. Hiyo ni jambo la muhimu sana, na hili jambo nataka nilieleze hapa ikiwa ni sehemu pia ya kuendelea kutiana moyo, lakini lengo kubwa ikiwa ni kuhakikisha kwamba tunapandisha ufaulu katika maeneo haya. Jambo pekee litakalotusaidia sisi wa Tanzania wana Songwe ni elimu. Hili ni jambo la msingi, na tukimshika ndugu elimu hatutoweza kukua katika sehemu mbaya. Sisi tuendelee kukamata elimu, tuendelee kufanya maendeleo katika maeneo yetu, kwa sababu dunia inayokuja leo hii mnaona Mheshimiwa Rais anavyojitahidi kuhakikisha huduma za afya zinasogea karibu, huduma za elimu zinasogea karibu, kilimo nacho kinaendelea kupata kasi ya kukua kwake, biashara zinaendelea kufanyika. Lakini haya yote kama tutokuwa na watu ambao wana ujuzi katika maeneo hayo, changamoto ni kubwa sana. Ninachotaka kusema ni kwamba serikali inaendelea kufanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba tunaendelea ku close hizo gap, lakini pia kuhakikisha kwamba yale malengo ya msingi ya kupatikana kwa uhuru wa nchi yetu yanafikiwa, ikiwa ni pamoja na kupambana na wale maadui watatu ambao kwa kweli kwa hili ambalo nimeliona hapa, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya ziara yangu katika mkoa huu, kwa kweli linanipa sana moyo na linanionyesha kabisa kwamba huu mkoa ninaoulea sitokuwa na kazi kubwa sana. Kazi yangu itakuwa ni kuelekeza na kuweka mambo vizuri ili mambo yaende vizuri. Lakini mwisho kabisa nataka kukushukuru sana tena mkuu wangu wa mkoa na viongozi wote, mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wewe ndio mwenye duka na sisi umetupa nafasi ya kuuza duka.
Nataka kuhakikishia kwamba tutafanya kazi ya kuuza duka vizuri na wewe hautopata hasara katika jambo lolote. Kwa kweli mambo yanakwenda vizuri sana, na mimi binafsi yangu kama nilivyoeleza mwanzo, malengo makubwa ni kuja kujitambulisha, lakini pili kuendelea kushirikiana nanyi wenzangu ambao mpo site kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na pale pa kushauriana tushauriane, pale pa kuongeza tuongeze, lakini pale palipokwama tufungue ili mambo yaweze kwenda vizuri.